Mwa Kenya. Mtazamaji wangu, tuelekee maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa katika kaunti ya Kericho ambapo wakazi wa eneo la Tabaita katika taarifa ndogo ya Sigowet/Soin wametoa wito kwa serikali kuharakisha uundwaji wa eneo jipya la utawala pamoja na vitongoji kadhaa ili kuboresha utoaji wa huduma za serikali. Wakizungumza wakati wa mkutano wa kijamii, wakazi hao walieleza kuwa Tabaita ilitangazwa kuwa eneo rasmi la utawala mwaka 2017, lakini hadi sasa hakuna miundo mbinu yoyote ya kutawala ambayo imewekwa. Winnie Chepkemoi alihudhuria na anatuarifu.
Wakazi kutoka eneo la Tabaita na ni katika eneo bunge la Sigowet/Soin wametoa wito kwa serikali kuweza kuharakisha kutengeneza lokesheni mpya ili waweze kupata huduma kutoka kwa serikali kwa urahisi.
Tuko na mahindi, tuko na miwa. Location peke yake ama ni nini? Peke yake hiyo mambo ingine ya maendeleo wachana. Enda huko nyumbani.
Tangu tupate devolution Kenya hii yetu, tunaona watu walikuwa wanasherehekea matunda ya devolution, lakini kama sisi hatuna matunda ambayo tunasherehekea kwa sababu tumenyanyaswa sana kwa muda mrefu, sababu sisi tumeishi mipaka ya Kisumu na Kericho ambayo inakuanga na mizozo kila wakati, ambayo serikali ingekuwa imefika hapa ili tuweze kupata huduma ile inapaswa. Ile siku ambayo tutakuwa na furaha ni siku ambayo tumeletewa location na iwe imekuwa operationalized, iwe imefanya kazi, hivyo hiyo siku tutakuwa na furaha sana.
Ingawa location ilikuwa gazetted 2017, haijapata chief na haijapata ile inaitwa operational authority. Ombi lao kuu ni kwamba location hii iweze kubuniwa ili iweze kuwahudumia wananchi wa upande huu. Kwa upande wa Nyanza, assistant chief wa upande huu anafanya kazi na assistant chiefs karibu 21 kwa upande wa Nyanza, na anakuwa na kazi mingi sana. Eneo lenyewe ni kubwa sana na kuna challenges mingi, kwa hivyo wito wao ilikuwa wapate location ya Tabaita.
Tabaita ni kubwa kwa ardhi, na ukizingatia pia zile changamoto za kiusalama ambazo ziko katika area hii, tumeona kweli iko na umuhimu na inafaa kukuwa location.
Winnie Chepkemoi nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho.